Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hapa tunayo habari ama maneno mazito ambayo ameandika Godbless Lema, mwenyekiti wa kanda ya kaskazini kupitia chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, akiweza kumkosea heshima RC ama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Albert Chalamila. Godbless Lema amemkosea heshima kwa maneno yapi? Utafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Godbless Lema ameposti picha hii ambayo imepostiwa na Jamii Forums, na ambapo Jamii Forums wameweza kunukuu maneno ambayo aliyasema Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. RC Chalamila, walioiba transformer za umeme tuliwanywesha mafuta. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameyasema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kwamba wezi ambao waliiba transformer zile za umeme waliwanywesha mafuta. Sasa basi, mara baada ya Godbless Lema kuposti picha hii na maneno haya, akaandika maneno haya hapo juu: bahati mbaya sana jiji kama Dar es Salaam kuwa na RC mpumbavu kwa kiwango hiki, pumbavu sana. Mwisho wa kunukuu. Haya ni maneno mazito ambayo ameandika mwenyekiti wa Kaskazini kupitia chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Godbless Lema, akimuita mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila ya kwamba yeye ni mpumbavu. Hakika ni maneno mazito kweli kweli, pengine ameweza kumkosea heshima RC Chalamila kwa kumuita mpumbavu. Mtazamaji wa Bongo Super Media, maneno ambayo aliyasema haya Albert Chalamila mheshimiwa huyo ni kwamba walioiba transformer za umeme tuliwanywesha mafuta. Hakika kauli hiyo ndiyo imesababisha mpaka Godbless Lema aweze kumuita RC mpumbavu. Je, unahisi Lema amemkosea Mheshimiwa Chalamila? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.